Bila shaka unamkumbuka Fine.
Shemeji yao.
Nimepata taarifa amerudi, ila amerudi na mwanaume na wanahitaji kufunga ndoa. Sasa ombi langu kwako, unisaidie kumchunguza ni mwanaume wa aina gani. Kama atakuwa boya boya, basi tutampoteza.
Oh, ili nalo litapita kama yale yalivyopita, daraja nami nitavuka, japo wapo wanaotaka nifeli. Na mimi Baba sitombuka, mkono wako umenishika, na mimi nitafika kwenye yangu safari, takuwa kama ngamia kwenye jangwa.
Amini, kuna nini?
Nimemwona Bise leo.
Nini? Unamaanisha mume wangu?
Ni yeye. Ni yeye kabisa Bise nimemuona. Bise kabisa, yani nimemuona na Starling. Ni yeye nimemuona.
Babe, unaonekana hauko sawa tangu tukio la ile dada.
Kiukweli ananipa wasiwasi sana. Nafikiria ina maana mimi nafanana na huyo mtu hivi.
Usijali mpenzi wangu. Dunia ni wawili wawili.
Hata kama mpenzi. Hata kama duniani wawili wawili, tufanane copyright hivi kama yule alivyokuwa anasema. Kwa hiyo inaonekana mimi na huyu mtu tunafanana sana.
No. I saw.
Kaka. Sasa kaka, mimi ningefanyaje wakati hao wamekuja tayari washafunga ndoa ya mkataba toka Ulaya? Tumekuja tu isi mimi kuidhinisha tu nani mambo mengine. Ake. Ah, karibu. Haya.
Oh, ili nalo litapita kama yale yalivyopita, daraja nami nitavuka, japo wapo wanaotaka nifeli. Na mimi Baba sitombuka, mkono wako umenishika, na mimi nitafika kwenye yangu safari, takuwa kama ngamia kwenye jangwa, ukame nitavumilia, mbele nitasonga. Oh, takuwa kama ngamia
Amini,
kwenye jangwa.
mume wangu alikufa, nimeona mwili wake na nilimzika.
Lakini mimi nimeshuhudia kwa macho yangu. Tina, inabidi tufuatilie hili jambo kwa makini. Inawezekana Mbise hajafa.
Ni kweli, siwezi kulia tu, lazima nijue.
Sawa. Acha kulia basi. Inabidi tufuatilie.
Sawa, talifuatilia basi.
Lakini kaka, mimi nakushangaa sana mtoto anavyolewa hivi, huoni kama ndoa ni jambo la heri?
Sawa dada, mimi sikatai ndoa kwa sababu najua kwamba ndoa ni jambo la heri na ni amri ya Mwenyezi Mungu. Lakini lazima ufahamu kwamba Faimu anatakiwa aolewe na mtu ambaye tumemjua vizuri, sio huyu kijana ambaye hatumjui, hata historia yake hatuijui vizuri. Dada kweli?
Mimi ninavyofikiria Tom hujamjua vizuri. Mimi nimekaa naye muda mdogo tu, lakini ni mtu ambaye ana tabia nzuri kaka.
Yaani ndani ya siku mbili tumeshamfahamu mtu. Yaani unamjua tabia, unamjua kila kitu. Nisikie dada. Unajua mimi Fahimu ni binti ambaye ninampenda sana. Yaani nampenda kutoka moyoni. Na nimemlea kwa machungu sana. Sababu ni binti ambaye nimeachiwa na marehemu kakaangu. Kwa hiyo nimemlea na nataka nihakikishe kwamba Fahimu anakwenda sehemu salama na anaolewa na mtu mwenye uhakika, ili asiende akapata tabu. Sababu nahitaji kuona kwamba hata huko aliko marehemu kaka, malaika wake wanaridhika na hichi ninachokifanya. Sawa dadangu? Kwa hiyo mimi sio kwamba nakataa ndoa, nahitaji usalama wa Fahimu. Nahitaji maisha ya Fahimu.
Sawa. Mimi sina jinsi ya kuongeza, lakini kama wao wameshapendana, wameshafunga ndoa huko, hapa tumekuja tu kubariki. Mimi ninachokiona kikubwa ni kwamba wao wenyewe waelewane, sio sisi tukubali.
Mimi nafikiri sasa inapasa tumpe muda ili tuweze kumjua huyu kijana vizuri na si vinginevyo.
Vipi bwana ndugu yangu?
Nakusikiliza.
Kuna jambo nahitaji unisaidie.
Jambo gani tena?
Bila shaka unamkumbuka Fine.
Shemeji ya
Nimepata taarifa amerudi, ila amerudi na mwanaume na wanahitaji kufunga ndoa. Sasa ombi langu kwako, unisaidie kumchunguza ni mwanaume wa aina gani. Kama atakuwa boya boya, basi tutampoteza.
tamjua.
Na kuamini katika hilo.
Karibu. Karibu baba.
Tumkaa.
Sawa mdogo.
Hala.
Umekuja muda mrefu eh?
Ya.
Ah, baba mdogo. Huyu ndo yule mwanaume wangu nilokuwa nakwambia, anaitwa Tom.
Shikamoo baba mdogo.
Tuondoke, tunaenda.
Kaka, tabia gani unafanya? Kuna mtoto anakupa mkono upokee. Shida iko wapi?
Hey, Aro. Nahitaji kuonana na wewe usiku haraka iwezekanavyo. Hivi ninavyoongea nipo nje hapa mtaani kwako. Okay, sawa.
Bosi, vipi tena usiku huu? Kuna tatizo?
Yeah. Kuna tatizo kubwa linaendelea. Unamjua yule mpenzi wake nafahamu? Yaani yule kijana ukimwangalia ni photocopy na Mbise. Yaani ni Mbise Mbise kwisha. Sasa
Mbise? Hiyo inawezekana vipi? Mbise si ameshakufa?
na hili ndio maana hili jambo halinitoki ndani ya kichwa changu. Kwa sababu yule kijana ukimwangalia, yani muonekano wake, sura yake na hata ongea yake ni sawa sawa na Mbise. Yaani inaonyesha Mbise amerudi.